Leo tunaanza darasa ya saba ambapo tazungumzia jambo jipya. Kuna kitu kinaitwa alif na kuna chingine kinaitwa ya na cha tatu wau. Hizi herufi hizi ziko za aina mbili. Hii alif ziko mbili, kuna alif kubwa na alif ndogo. Ya ziko mbili, kuna ya kubwa na ya ndogo. Vile vile wau, kuna wau kubwa na wau ndogo. Na zote hizi kazi yake zinapoingia kwenye herufi basi husababisha kuvutwa herufi hiyo, sababu hizi ni katika herufi za maddi za kuvutwa, lakini ziko kubwa na ndogo. Alif kuna kubwa na ndogo, ya kuna kubwa na ndogo, wau pia kuna kubwa na ndogo. Kazi yake ni moja, kuvuta. Sasa zikiwa ndogo, ndio somo letu hili hapa la saba, zinaitwaje? Na zikiwa kubwa tutaona mbele huko zinasomwaje. Zikiwa ndogo kama ni alif itaitwa al-alifu saghira. Ya ikiwa ndogo itaitwa al-ya'u saghira. Wau ikiwa ni ndogo alwau saghira. Saghira maana yake ni ndogo. Alifu ndogo, ya ndogo na wau ndogo, sio kubwa. Ndiyo somo la saba. Kwa nitasoma kama kawaida na nyinyi mtafuatisha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ad-darsu as-sabi'u.
الدرس السابع.
Ad-darsu as-sabi'u.
الدرس السابع.
Al-alifu as-saghira
الألف الصغيرة
wal-ya'u as-saghira
والياء الصغيرة
wal-wawu as-saghira.
والواو الصغيرة.
Ad-darsu as-sabi'u.
الدرس السابع.
Al-alifu as-saghira
الألف الصغيرة
wal-ya'u as-saghira
والياء الصغيرة
wal-wawu as-saghira.
والواو الصغيرة.
Maana yake alifu ndogo, ya ndogo na wau ndogo. Tulisema kuna kubwa zake, sawa? Hapa tunasoma zile ndogo sasa. Ba fatha alif saghira ba,
با فتحة ألف صغيرة با،
ya fatha alif saghira ya,
يا فتحة ألف صغيرة يا،
ra fatha alif saghira ra,
را فتحة ألف صغيرة را،
mim fatha alif saghira ma,
ميم فتحة ألف صغيرة ما،
lam fatha alif saghira la,
لام فتحة ألف صغيرة لا،
waw fatha alif saghira wa,
واو فتحة ألف صغيرة وا،
nun fatha alif saghira na.
نون فتحة ألف صغيرة نا.
Unahitaji herufi kisha unataja vile vilivyopo kwenye hiyo herufi. Mfano wa mim, mfano herufi ni mim, lakini imezungukwa na nini? Imezungukwa na fatha na kitu kingine alif saghira. Kwa unahitaji herufi na vile vilivyozunguka hiyo herufi kimoja kimoja, kisha unachanganya kwa pamoja. Mfano mim fatha alif saghira, jawabu ma. Sababu kazi ya saghira ni kuvuta, iwe ni wau, iwe ni ya, iwe ni alif, unavuta ila hauvuti sana. Naanza tena mstari wa mwanzo.
Ba fatha alif saghira ba.
Ba fatha alif saghira ba.
Ya fatha alif saghira ya.
Ya fatha alif saghira ya.
Ra fatha alif saghira ra.
Ra fatha alif saghira ra.
Mim fatha alif saghira ma.
Mim fatha alif saghira ma.
Lam fatha alif saghira la.
Lam fatha alif saghira la.
Waw fatha alif saghira wa.
Waw fatha alif saghira wa.
Nun fatha alif saghira na.
Nun fatha alif saghira na.
Hamza fatha alif saghira a.
Hamza fatha alif saghira a.
Ha fatha alif saghira ha.
Ha fatha alif saghira ha.
Ain fatha alif saghira a.
Ain fatha alif saghira a.
Twende kwa pamoja hapo sasa. Ha fatha alif saghira ha. Ghain fatha alif saghira gha. Kha fatha alif saghira kha. Ta fatha alif saghira ta. Tha.
Fatha alif saghira ta. Jim fatha alif saghira ja.
Dal fatha alif saghira da. Dhal fatha alif saghira dha. Za fatha alif saghira za. Sin fatha alif saghira sa. Shin fatha alif saghira sha. Sad fatha alif saghira swa. Dad fatha alif saghira da. Ta fatha alif saghira ta. Dha fatha alif saghira dha. Fa fatha alif saghira fa. Qa fatha alif saghira qa. Ka fatha saghira ka. Aya tosha hapo. Sasa inayofuata ni ya na wau saghira. Hamza kasra ya saghira i.
Hamza kasra ya saghira i.
Ha kasra ya saghira hi.
Ha kasra ya saghira hi.
Waw dhamma waw saghira wu.
Waw dhamma waw saghira wu.
Ha dhamma waw saghira hu.
Ha dhamma waw saghira hu.
Hamza dhamma waw saghira u.
Hamza dhamma waw saghira u.
Rejea tena mstari wa mwisho. Hamza kasra ya saghira i.
Hamza kasra ya saghira i.
Ha kasra ya saghira hi.
Ha kasra ya saghira hi.
Waw dhamma waw saghira wu.
Waw dhamma waw saghira wu.
Ha dhamma waw saghira hu.
Ha dhamma waw saghira hu.
Hamza dhamma waw saghira u.
Hamza dhamma waw saghira u.
Tusome kwa pamoja mstari wa mwisho.
Hamza kasra ya saghira hi. Ha kasra ya saghira hi. Waw dhamma waw saghira wu. Ha dhamma waw saghira hu. Hamza dhamma waw saghira u.
Hiyo ndio darasa ya saba. Lengo la darasa hii ni kukufahamisha wewe kwamba kuna kitu kinaitwa saghira, nayo ni al-alifu, al-waw wal-ya'u. Al-alifu saghira, alif ndogo. Al-ya'u saghira, ya ndogo. Al-wawu saghira, wau ndogo. Kwa nini imeitwa ndogo? Kwa sababu ya mwandiko wake. Ukiangalia alifu ni ndogo, imewekwa juu ya herufi ndogo kabisa. Ukiangalia na ya vile vile ni ndogo, imewekwa chini ya herufi. Umbo lake sio kubwa kama ya ya kawaida. Vile vile wau, Ndio maana ikiitwa saghira, ndogo. Lakini tulisema kwamba kuna kubwa zake, tutaziona darasa za mbele. Kazi yake ni moja, hizo kubwa na ndogo kuvuta, ndiyo kazi yake. Tuingie darasa ya 8, sababu hiyo saba ni nyepesi. Ad-darsu thamin huruful maddi wal lin. Ad-darsu thamin huruful maddi wal lin. Darasa ya 8, herufi za madda na herufi za lin. Herufi za maddi, almaddi maana yake kuvuta, allin maana yake ulaini na wepesi. Herufi za maddi ni tatu: al-alif, alwau, alyau. Herufi zenye kuvutwa ni tatu: al-alif, alwau na alyau. Lakini sio kila alif inavutwa, sio kila ya inavutwa, vile vile sio kila wau itavutwa, bali kuna masharti na vigezo. Zikitimiza herufi hizo tatu ndio zitavutwa. Alif masharti yake ni mawili ili uivute hiyo alif yenyewe iwe na sukuni, pili nyuma yake itanguliwe na fatha, alifu hiyo itavutwa. Tumeelewa? Ili alifu ivutwe masharti mangapi? Mawili. La mwanzo iwe yenyewe na sukuni, kisha nyuma yake itangulie fatha, kisha ije alifu yenye sukuni. Wau yenye kuvutwa nayo masharti yake ni mawili, yenyewe iwe na sukuni, nyuma yake itangulie dhamma, wau hiyo, ili wambwe hii sasa ni herufi ya madi, inatakiwa ivutwe hii wau, iwe na sukun, nyuma itangulie dhamma. Masharti mawili. Ama ya ili ivutwe nayo na masharti mawili, yenyewe iwe na sukun, lakini nyuma yake itangulie kasra. Kabla ya ya yenye sukun, nyuma yake ije kasra. Ya hiyo yenye sukuni ndio itavutwa. Kwa ukiangalia hizi herufi tatu zenye kuvutwa zinashirikiana kwenye sharti moja: alif iwe na sukun, wau iwe na sukun na ya iwe na sukuni. Hili sharti moja zimeshirikiana zote, lazima ziwe na sukuni. Hilo la mwanzo. La pili zimetofautiana sharti la pili, alif yenye sukuni nyuma itangulie fatha, wau yenye sukuni nyuma itangulie dhamma, ya yenye sukuni nyuma itangulie kasra. Umeelewa? Na tukisema sukuni tunakusudia hali mbili. Sukun yawezekana ikaandikwa juu ya herufi, au hali ya pili sukuni ni herufi kutokuwa na haraka yoyote. Ili tuhukumie kwamba herufi hii ina sukuni, moja katika mawili, ima iandikwe juu alama ya sukuni, au herufi isiwe na haraka yoyote, isiwe na fatha wala kasra wala dhamma. Ikiwa yenyewe tu haina haraka yoyote, hiyo herufi hiyo na sukuni inahukumiwa hivyo. Kwa hiyo kujua kwetu sukuni ni kwa alama mbili, iwe na sukuni au ikose haraka, herufi hiyo itakuwa sakina, ni yenye sukuni. Tumezingatia hayo. Ili alif tuivute masharti yake mawili, ili ya tuivute masharti yake na mawili, na wau ni hivyo hivyo. Na wakati huo ndio itaitwa huruful maddi, zikitimiza masharti hayo, herufi za maddi za kuvuta. Ama upande wa lin jambo ni jepesi.
Hurufu lini ni mbili tu, herufi za lini ni mbili, hurufu lin ni mbili, alwau waliyau, hakuna alif. Wau na ya ndio herufi za lini. Masharti yake ni mawili, yote yanafanana, zenyewe ziwe na sukun, nyuma itangulie fatha, basi zote mbili, wau na ya, ili iambiwe kwamba hapa ilipo hii wau ni harfu lini hapa, au hii ya hapa ilipo ni harfu lin. Masharti ni mawili kwa zote mbili, zenyewe ziwe na sukun, kama ni ya iwe na sukun, kama ni wau iwe na sukun, nyuma yao itangulie fatha. Kama ni wau nyuma iwe na fatha, kama ni ya nyuma ije fatha, kisha zenyewe ziwe ni musakkana, zimetiwa sukun. Niulize swali au mshaelewa? Herufi za lini ni ngapi bwana hapo? Tatu. Mwanka anauliza mnaelewa? Herufi za lini ngapi? Mbili. Ipi na ipi? Ya na wau. Wakati gani wau na ya zitakuwa ni herufi za lini? Ikiwa mbele yao kuna sukuni, nyuma yao kuna fatha. Ulikuwa unasinzia wewe. Shehe uko mkata. Aha. Wakati gani wau na ya zitakuwa ni lini? Wau na ya na ya hivyo hivyo, ikitanguliwa na fatha, nyuma ya ya usitaje herufi wewe, tema sema tu nyuma kuwe na fatha basi, hatuangalie herufi gani, nyuma kuwe na fatha, kisha sharti la pili zenyewe ziwe na sukuni, sio mbele. Wewe sio mbele kuwe na sukuni, zile herufi zenyewe ziwe na sukuni, umeelewa? Nyuma kuje fatha, itangulie fatha, kisha zile herufi zenyewe ziwe na sukuni, sio mbele, zenyewe zina sukuni, ndio itakuwa ni lini hapo sasa. Hamna kusinzia. Haya, tusome sasa tuone. Ad-darsu thamin hurufu al-maddi wal-lin. Ba fatha alif sukun ba, ba dhamma waw sukun bu, babu, ba kasra ya sukun bi, babu bi. Ta fatha alif sukun ta, ta dhamma waw sukun tu, ta tu, ta kasra ya sukun ti, ta tu ti. Tha fatha alif sukun tha, tha dhamma waw sukun thu, tha thu, tha kasra ya sukun thi, tha thu thi. Ha fatha alif sukun ha, Ha dhamma waw sukun hu,
Ha dhamma waw sukun hu.
Ha hu. Ha kasra ya sukun hi,
Ha kasra ya sukun hi.
Ha hu hi.
Ha hu hi.
Kha fatha alif sukun kha,
Kha fatha alif sukun kha.
Kha dhamma waw sukun khu,
Kha dhamma waw sukun khu.
Kha khu.
Kha khu.
Kha kasra ya sukun khi,
Kha kasra ya sukun khi.
Kha khu khi.
Kha khu khi.
Ra fatha alif sukun ra,
Ra fatha alif sukun ra.
Ra dhamma waw sukun ru,
Ra dhamma waw sukun ru.
Ra ru.
Ra ru.
Ra kasra ya sukun ri,
Ra kasra ya sukun ri.
Ra ru ri.
Ra ru ri.
Za fatha alif sukun za,
Za fatha alif sukun za.
Za dhamma waw sukun zu,
Za dhamma waw sukun zu.
Za zu.
Za zu.
Za kasra ya sukun zi,
Za kasra ya sukun zi.
Za zu zi.
Za zu zi.
Nadhani tumeelewa namna ya kusoma. Tuende kwa pamoja sasa, ila tuchangamke sasa. Ta fatha alif sukun ta, ta dhamma waw sukun tu, ta tu, ta kasra ya sukun ti, ta tu ti. Dha fatha alif sukun dha, dha dhamma waw sukun dhu, dha dhu. Dha kasra ya sukun dhi, dha dhu dhi. Fa fatha alif sukun fa, fa dhamma waw sukun fu, fa fu. Fa kasra ya sukun fi, fa fu fi. Ha fatha alif sukun ha, ha dhamma waw sukun hu, ha hu. Ha kasra ya sukun hi, ha hu hi. Ya fatha alif sukun ya, ya dhamma waw sukun yu, ya yu. Ya kasra ya sukun yi, ya yu yi. Hamza fatha alif sukun a, hamza dhamma waw sukun u, a u. Hamza kasra ya sukun i, a u i. Jim fatha alif sukun ja, jim dhamma waw sukun ju, ja ju. Jim kasra ya sukun ji, ja ju ji. Dal fatha alif sukun da, dal dhamma waw sukun du, da du. Dal kasra ya sukun di, da du di. Dhal fatha alif sukun dha, dhal dhamma waw sukun dhu, dha dhu. Dhal kasra ya sukun dhi, dha dhu dhi. Sin fatha alif sukun sa, sin dhamma waw sukun su, sa su. Sin kasra ya sukun si, sa su si. Shin fatha alif sukun sha, shin dhamma waw sukun shu, sha shu. Shin kasra ya sukun shi, sha shu shi. Swad fatha alif sukun swa, Swad dhamma waw sukun su, swa su. Swad kasra ya sukun si, swa su si. Dad fatha alif sukun da, dad dhamma waw sukun du, da du. Dal kasra ya sukun di, da du di. Ain fatha alif sukun a, ain dhamma waw sukun u, a u. Ain kasra ya sukun i, a u i. Ghain fatha alif sukun gha, ghain dhamma waw sukun ghu, gha ghu. Ghain kasra ya sukun ghi, gha ghu ghi. Qaf fatha alif sukun qa, qaf dhamma waw sukun qu, qa qu. Qaf kasra ya sukun qi, qa qu qi. Kaf fatha alif sukun ka, kaf dhamma waw sukun ku, ka ku. Kaf kasra ya sukun ki, ka ku ki. Lam fatha alif sukun la, lam dhamma waw sukun lu, la lu. Lam kasra ya sukun li, la lu li. Mim fatha alif sukun ma, mim dhamma waw sukun mu, ma mu. Mim kasra ya sukun mi, ma mu mi. Nun fatha alif sukun na, nun dhamma waw sukun nu, na nu. Nun kasra ya sukun ni, na nu ni. Waw fatha alif sukun wa, waw dhamma waw sukun wu, wawu. Waw kasra ya sukun wi, wawu wi. Hizo ilikuwa ni hurufu almad, nazo ni tatu. Kama hamjasahau, wakati tunaanza darasa ya saba nilisema hizi alif ziko mbili, ya ziko mbili na wao ziko mbili, mnakumbuka? Tukasoma darasa ya saba wau ndogo na ya ndogo na alifu ndogo. Nikasema kubwa tutaziona mbele. Sasa kubwa ndio hizi hapa. Alif ikiwa kubwa inaitwa alif sukun, wau ikiwa kubwa inaitwa wau sukun, ya kubwa inaitwa ya sukun. Lakini ikiwa ndogo inaitwa alifu saghira, ya usaghira, wau saghira. Ikiwa kubwa alif sukun, ya sukun na wau sukun. Ama namna ya uvutaji wake kwenye saghira na kwenye sukun ni sawa. Ukikuta mim, mim fatha alif saghira ma, ndio hivyo hivyo. Na ukikuta kwenye sukun mim fatha alif sukun ma, uvutaji ni ule ule, tofauti ni alif. Je, kuna ndogo utasema mim fatha alif saghira. Kama ni alif kubwa utasema mim fatha alif sukun. Uvutaji ni ule ule, ma ni sawa kati ya mim fatha alif sukun, mim fatha alif saghira, hakuna tofauti. Tofauti yake ni utamkaji na tofauti yake ni umbile la herufi, kuna kubwa na dogo, ama uvutaji ni ule ule. Sasa anaingia kwenye lini na ametofautisha kwa rangi, ameweka rangi nyeusi na rangi ya buluu. Lini tumeona herufi zake ni mbili, wau na ya. Masharti yake ni mawili, zenyewe ziwe na sukun, nyuma itangulie fatha. Namna usomaji wake nitasoma na nyinyi mtafuatisha. Ta fatha wa sukun tau, ta fatha ya sukun tai, Tau tai. Tha fatha waw sukun thau. Tha fatha ya sukun thai. Thau thai. Dal fatha waw sukun dau. Dal fatha ya sukun dai. Dau dai. Kwa nini imeitwa lini? Kwa sababu unatamka kwa wepesi. Dau dai, wepesi tu, hakuna uzito, kama vile du. Dau dai, tau tai, ndio maana ikaitwa lini. Utamkaji wake ni wepesi kabisa, kwa ulaini, hakuna uzito. Naanza tena. Ta fatha wa sukun tau. Ta fatha ya sukun tai. Tau tai. Tha fatha wa sukun thau. Tha fatha ya sukun thai. Thau thai. Dal fatha wa sukun dau. Dal fatha ya sukun dai. Dau dai. Dhal fatha wa sukun dhau. Dhal fatha ya sukun dhai. Dhau dhai. Ra fatha wa sukun rau. Ra fatha ya sukun rai. Rau rai. Za fatha wa sukun zau. Za fatha ya sukun zai. Zau zai. Sin fatha wa sukun sau. Sin fatha ya sukun sai. Sau sai. Tuendeni kwa pamoja. Shin shin fatha wa sukun shau. Shin fatha ya sukun shai. Shau shai. Swad fatha wa sukun swau. Swad fatha ya sukun swai. Swau swai. Dad fatha wa sukun dau. Dad fatha ya sukun dai. Dau dai. Ta fatha wa sukun tau. Ta fatha ya sukun tai. Tau tai. Dha fatha wa sukun dhau. Dha fatha ya sukun dhai. Dhau dhai. La fatha wa sukun lau. La fatha ya sukun lai. Lau lai. Nun fatha wa sukun nau. Nun fatha ya sukun nai. Nau nai. Hamza fatha wa sukun au. Hamza fatha ya sukun ai. Au ai. Ba fatha wa sukun bau. Ba fatha ya sukun bai. Bau bai. Jim fatha wa sukun jau. Jim fatha ya sukun jai. Jau jai. Ha fatha wa sukun hau. Ha fatha ya sukun hai. Hau hai. Kha fatha ya sukun khai. Ha fatha ya sukun khai. Khau khai. Ain fatha ya sukun au. Ain fatha ya sukun ai. Au ai.
Ghain fatha waw sukun ghaw. Ghain fatha ya sukun ghai.
Ghau ghai. Fa fatha wa sukun fau. Fa fatha ya sukun fai. Fau fai. Qa fatha wa sukun qau. Qa fatha ya sukun qai. Qau qai. Ka fatha wa sukun kau. Ka fatha ya sukun kai. Kau kai. Mim fatha wa sukun mau. Mim fatha ya sukun mai. Mau mai. Waw fatha wa sukun waw. Waw fatha ya sukun wai. Waw wai. Ha fatha wa sukun hau. Ha fatha ya sukun hai. Hau hai. Ya fatha wa sukun yau. Ya fatha wa sukun yai. Yau yai. Ile kwa darasa la 8 lina sehemu mbili.
Kuna sehemu ya maddi na kuna sehemu ya lini. Ukizingatia hilo darasa wakati ulipoanza ba fatha alif sukun ba, mwanzo pale pembeni imeandikwa almaddi kwenye kijichumba chekundu, umepaona? Inaanza maddi mpaka kuna sehemu kunawekwa rangi hiyo hiyo nyekundu, inaanza allin, ndio mwanzo wake. Pembeni ta fatha wa sukun tau, kuna maandiko pale allin, na namna usomaji wake na maelezo yake tulishatanguliza kabla hatujaanza hii darasa. Kinachofuata hapo, mtunzi ameweka maelezo ya tajwidi, sisi tunayaacha, tumesema mwanzo hatuyapatilizi. Ad-darsu tasi, darasa ya tisa, tadribatun ala tanwini